Musa ulitukatalia. Haleluya. Wakaanza kutoa haya maneno ya laumu, wakaanza kumlaumu Musa. Je, Musa tulikwambia, Musa tulikwambia, sasa ona hapa tulipo, tupo kwenye wakati mgumu, hatuna chakula, maji hayapo, hatuelewi, tumekosa tumaini, hatuna mwelekeo tena. Wakaanza kutoa haya maneno ya laumu, lakini lipo neno lililo la ushindi ambalo lilikuwa limekaa ndani ya Musa. Musa alikuwa ameweka tumaini mbele za Bwana, alikuwa anamwamini huyu Mungu aliye hai ambaye aliwaambia ya kwamba hebu tokeni kwenye utumwa, nataka sasa mkaishi kwa amani, nataka sasa mkawe huru, sitaki tena mtumikishwe na hawa Wamisri. Musa akasema ya kwamba hebu msiogope, msiogope haya mapito tunayopitia, msiogope hizi adha za muda mfupi, msiangalie tunapita kwenye wakati gani, msiangalie ya kwamba hatuna chakula. Hebu tumwangalie Mungu aliye juu, na tunaenda kuona utukufu wa Mungu hivi leo. Haleluya. Musa akasema ya kwamba tunaenda sasa kuona kwa macho yale maandalio mema aliyotuandalia Bwana, ambayo yeye alitutoa kwenye ile nyumba ya utumwa, yeye aliyetutoa kule Misri, huyo aliyetutoa kwa Farao ndiye anaenda kutenda mambo ya ajabu hivi leo. Sisi kinachotakiwa tumwangalie tu. Haleluya, haleluya. Nataka kukwambia ya kwamba haijalishi umepita kwenye jangwa muda mrefu, haijalishi afya yako limekuwa ni jangwa la muda mrefu, haijalishi kwenye ndoa yako lipo jangwa, haijalishi juu watoto wako ni jangwa, lakini tunachokiangalia ya kwamba yupo Mungu aliye hai, anaenda kutuondolea hilo jangwa, anaenda kuondoa jangwa kwenye afya, anaenda kuondoa jangwa kwenye uchumi, anaenda kuondoa jangwa kwenye kazi yako. Yeye yupo wakati una majira haya, ndiye aliyemwambia Musa ya kwamba hebu ambie wana wa Israeli wasonge mbele, wasiogope, wasiangalie nyuma kuna jeshi, wasiangalie Farao anataka nini, wasiangalie adui anazungumza vitu gani, wenyewe wasonge mbele ili waone wokovu wangu hivi leo. Haleluya, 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 haleluya. Akasema ya kwamba oh, Musa waambie watu wasiogope. Haleluya, wasiogope, wasiogope, semeni tu mkauone wokovu wa Bwana. Haleluya, atakaowafanyia hivi leo. Musa hakusema kwamba tutafanyiwa kesho, hakusema kwamba tutafanyiwa kesho kutwa, hakusema kwamba tunaenda kufanyiwa mwezi ujao. Akasema sasa wakati na majira umefika, wakati na majira umefika, wakati wa kuinuliwa umefika, wakati wa kukombolewa umefika, wakati wa kugangwa mioyo umefika, wakati wa kushusha amani umefika, wakati wa kurejesha kile kilichoibiwa umefika. Nao ni leo, tayari umeshafika. Yupo Mungu mahali hapa, anaenda kurejesha hivyo vitu vyote ambavyo vimeibiwa kwa muda mrefu, vilivyokamatwa na adui kwa muda mrefu, lazima viachiliwe, maana yupo Mungu aliye hai. Haleluya! Usiogope, usiogope mpendwa mtu wa Mungu. Usiogope wewe uliye jeshi la Kristo, usiogope wewe uliye askari wa Kristo. Amini ya kwamba yupo Mungu wakati na majira haya, yupo Yesu yeye aliyekubali kifo na mauti kwa ajili ya maisha yangu, ili mimi niweze kupona, ili mimi niweze kuinuliwa, ili mimi niweze kugangwa. Ndiye tuliye naye, huyo ndiye tunayejivunia, huyo ndiye anayetuongoza, yeye anatutangulia. Akitutangulia tunapopita tunakuwa salama, hofu kwetu haipo, faraja inashuka, amani inashuka, uzima unashuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema sasa msiogope, sisi tuende mbele tu, mnaenda kuona wokovu wa Bwana atakawafanyia hivi leo, maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena.